Nikuulize, we ndio ulimzaa? We ndio ulimzaa?
Sasa mam, story ya kuzaa na story ya pesa imetokea wapi tena?
We ndio ulimzaa?
Mi sikumzaa juu mimi nilikuwa najua chenye kilikuwa kinaendelea.
Nakuuliza, we ulimzaa? We umezaa?
Juu hata wewe mi sijazaa.
We kazi ni kushinda ukitembea huku na akina Fiko.
Lokoboko Maasai lenana mtu mkumbavu hapa. Jamani, ingia pale kwa channel, ingia pale kwa channel. Make sure kwamba umesubscribe, umefollow, alafu umecomment. Make sure kwamba umeacha comment. Unaambia Maasai lenana, Maasai inakwaje? Tunataka sasa round hii unatupanga namna hii. Yeah, labda tumeona hapa, fanya namna hii. Na vile unavyoona hapa niko na Miana, niko na mama na niko na Sandra. Miana amenipigia simu. Miana amenipigia simu akasema, Maasai, ulitoka hapa jana lakini kuna vitu bado nahitaji tuzungumze na nataka tuzungumze ukiwa. Nikasema okay, mimi sina maneno mingi. Nikasema acha nikimbie ndio nione labda Miana ameniitia nini. Na nimefika vile mnavyoona niko na familia mzima hapa. Labda tu baba ndiye anakosa. Ningetamani sana tukue na baba kwa hii sehemu lakini labda yani sababu isizoepukika. Imesemekana kwamba baba atapatikana leo. Miana, mambo?
Poa.
Kwaje?
Niko poa.
Hata mimi niko salama sana. Na unajua wewe ndio tulijuana wa kwanza na tukajuana na Sandra. Na sasa venye ulisema, oh, Maasai namna gani nataka ukuje pande hii tuzungumze mambo moja mbili, nikasema acha nikuje. Niona unasema labda namna gani. Mama, habari yako?
Ni mzuri.
Sandra, mambo?
Poa.
Wewe nakuwa ni kusmile tu. Natonga smiling machine.
Kabisa.
So Sandra, sasa niko pande hii. Nataka sasa unieleze labda sijui siwezi uliza mama, lazima wewe ndio sababu wewe ndio uliniambia Maasai kuja. Wewe sasa ndio unaweza kutupatia ripoti kamili. Niambie labda ulikuwa unataka tuzungumze kivipi?
Nimekuita hapa juu nikiwa majuu nikuko nafanya kazi. Nilikuwa natumia mama pesa.
Oh, ulikuwa unatuma pesa kwa mama?
Eh, kabisa.
Yeah.
Mimi sikuwa najiwekea pesa, nilikuwa najiwekea tu ile kiasi tu.
Ai, nasikia uchungu.
Mama nini nini?
Mama.
Unajua
Mama nini?
Nilikuwa na shida ya roho, sijawahi
Roho imeanza kutoka kwa position. Ameanza kugoja pande hii, natoka pande hii nakuja pande hii. Ama
Tulia tu.
tuko sawa mama?
Sawa.
Iko sawa.
Oh. So ulikuwa unazungumza.
So back to the topic. So nilikuwa namtumia mamu pesa kiasi aniekee wafanye vitu zingine za nyumbani.
Mam,
Mom, what's wrong?
Kwani nini mbaya?
shida iko wapi?
Roho inasikia uchungu.
Uchungu.
Kwani kutoka lini? Mbona sijaisikia ukiwa na issues?
Mimi sijawahi sikia.
Ni sawa tu. Iko sawa.
Oh.
Kwa sawa?
Yeah.
Kabisa. So nikamwambia nibuy ka plot pahali juu nikirudi huku nilikuwa nataka nifanye ka project nijenge ma rental house ama maybe I do something else yenye itakuwa na income at least hapa Kenya, hapa kwetu nyumbani.
Ni ukweli no?
Na unajua kuinvest nyumbani ni kitu poa sana.
Yeah, ni ukweli.
Besides huko nilikuwa nafanya kazi sana. Like it was tough.
Yeah.
It was tough.
Naelewa hiyo kazi ya majuu uko, naelewa sana.
Ilikuwa tough.
Yeah.
So natumia mama niweke hiyo pesa na nimekuita ili maybe kukuwe na mtu mwingine. Unajua hii ni familia, kukuwe na mtu mwingine wa nje in case maybe of anything.
Yeah, na familia. Yeah.
So hiyo tu ndo nimekuitia, sikuwa na mambo mingi.
Oh. Ah, mam.
Hey, Maasai.
Wewe unakuwaje?
Roho.
Roho inaanza inatoka pande hii inaenda pande hii ama shida iko namna gani?
Unajua saa ingine kwa sababu ya uzee.
Ah, bana mama, hujakuwa mzee bana.
Lakini mama hata hajawahi complain shida ya roho.
Ah, hapana hapo naye. Hapana.
Hajawahi.
Ulikuwa unataka nini Maasai?
Sasa Sandra amesema kwamba kuna vile alikuwa nakupanga, kuna venye alikuwa nakupanga.
Miana Masai nimemuita.
Oh, Miana. Najua hii majina inanichanganya sana. Miana Sandra, Sasa Sandra, nani Miana amesema kwamba kuna penye alikuwa nakupanga akiwa huko majuu na akasema kwamba unajua msichana, ukiona msichana ameenda upande wa majuu na amejipanga, amesema mam, namna gani nitafutie kaplote mahali pale Kamulu mala wapi, tafutie mimi hata kang'ombe niekee mahali ndio nikitoka upande wa majuu nikuje kama nimejipanga.
Sandra.
Sasa anasikia anasema ni ukweli alikuwa nakutumia hiyo mapesa.
Chamba?
Yeah.
Chamba?
Yeah.
Chamba? Chamba gani?
Hey.
Na Sandra,
Ma'am.
Chamba gani?
Miana amesema kwamba alikuwa nakutumia pesa umnunulie shamba, umnunulie pale kanguruwe na ile pesa kidogo umwekee kwa saving, ndio akikuja apungue ka kitu mahali. Asema sasa hapa ni kwangu, sasa mambo yangu nitaanzia hapo.
Muulize, wewe muulize hiyo pesa anasema.
Hapana. Hapana. Sandra alikuwa Miana alikuwa anatuma pesa.
Sasa nikuulize, we ndio ulimzaa? We ndio ulimzaa?
Sasa mam, story ya kuzaa na story ya pesa imetokea wapi tena?
We ndio ulimzaa?
Mimi sikumzaa juu mimi nilikuwa najua chenye kilikuwa kinaendelea.
Nakuuliza we ulimzaa? We umezaa?
Juu hata wewe mimi sijazaa.
We kazi ni kushinda ukitembea huku na akina Fita.
Lakini sasa mam, umeanza kujaa mapema sana.
Ni mom surely.
Kwani kuna kitu uniambii?
Kitu kama gani?
Pesa yenye ni wewe, mi sikatai mam.
We nani alikuzaa? Nani alikulea?
Ni wewe.
Unakumbuka ukienda ng'ambo? Unakumbuka ukienda ng'ambo?
Nakumbuka mam.
Unakumbuka niliuza ng'ombe zangu ngapi?
Najua.
Niliuza ng'ombe zangu ngapi?
10 najua mam.
Hatusinikumbushe.
Hey, lakini mam, sasa story sasa unalia nini?
Lakini sasa mam, sasa story ya kulia imetoka wapi? Hapana, ngoja.
Si tulikuwa tunaongea vizuri.
Sikunipeleke hii story pole pole juu
Hapana.
Kwani ni
kuna vile
Sasa Miana,
nini? Kwani kunaendaje?
sielewi. Eh?
hebu
Unajua hata mimi Mombasa kunichanganya.
Mam. Mam, pesa ya upkeep nilikuwa nakutumia. Sandra.
Eh, hakuna kitu tushaikosa.
Mshikosa kitu yoyote. Mkinipigia simu si nilikuwa natuma pesa ya upkeep, kila kitu, school fees ya Sandra I've been paying it.
Kila kitu hadi school fees. Eh.
Kila shilingi hivi nilikuwa nalipa, kila kitu nilikuwa nalipa.
Yeah.
Shopping mama akitaka nilikuwa namtumia do.
Yeah.
Na kuna ile ingine sasa nilikuwa natuma end month, namwambia hii niwekee. Nitafutie shamba pahali, nunua, nitajua chenye nitafanya nayo ni nikirudi huku Kenya. Isa mam, unaweza sasa.
Wewe uliniachia kitambulisho yako?
Mam, sure.
Kuna kitambulisho yako uliniachia?
Sasa hii ni story gani tena?
Nakuuliza kitambulisho yako uliniachia?
Hapana.
Hapana.
Mam
Sasa nikuulize hiyo shamba unasema ningenunua niandike jina yako?
Mam, jibu Miana venye
Mam, sasa okay.
Chaba iko,
Okay,
ameuliza.
chaba iko, chaba iko huko, iko huko, iko huko Mara.
okay, ma'am.
Nilinunua chaba lakini mwenyewe hajafuatia transfer.
Ulinunua?
Hata ile title deed ni kama iko na kesi.
Hapana mama, aje sasa.
Sasa wewe fanya hivi, uliita huyu kwa nini hapa? Unajua huyu si wa familia.
But, lakini mama hatujakuja
Unajua mambo ya familia,
Yeah.
nini kubishana hapa.
mambo ya familia, mambo ya familia, mambo ya familia haipendi watu wa nje. Na ungeita baba yako ingekuwa mzuri, lakini wewe ulienda kuita mtu wa nje.
Sasa dadi si yeye nilikuwa natumia pesa mama.
Sasa chaba iko, chaba ndio iko, chaba ndio iko,
Eh, ako anamtumia.
Iko.
chaba iko, na nimekwambia iko huko Maraa, chaba iko.
Lakini sasa ukiniambia kama iko, ungenipea title deed. Unajua kuna story ya shamba bila nini?
Sasa ndio nakwambia wewe, sina kitambulisho yako.
Bila title deed.
Unajua kwa hii ishi ya Kenya kubadilisha shamba lazima mwenyewe ako. Sasa we umekuja, tutaenda tuone huyo mzee, lakini hiyo shamba ni kama ilikuwa na kesi, na ule mzee aliniusia kama amekufa, halafu ni kama huyo mzee amekufa.
Hey, mama.
Hapa sasa naona mambo italipuka hapa. Sasa okay ma'am, mi niko tu na ni simple question, nataka nikuulize swali rahisi tu ya kwamba
Na wewe unaniuliza kama nani?
unajua mama sana ubaya jamani, ni swali tu nauliza kama mtu wa kawaida.
Mama, acha tu akuulize tafadhali.
Kweli huyu msichana kusema ukweli amekuwa majuu, ameng'ang'ana na alikuwa na amesema mwenyewe, amesema kwamba na umekubali kwamba alikuwa anakutumia pesa. Hii yani kitu yenye alikuwa anataka kujua tu kutoka kwako kwamba ile shamba alikuwa anasema anunue, ununue kama iko ile pesa ambayo alikuwa anakutumia, sema haya mama yangu sasa hii niwekee, nikikuja sasa nitakuwa nitengeneza kibanda yangu mahali hapo, ndio nitakuwa naanzia maisha yangu. Unaona?
Pesa unajua, wacha niwaambie vile kulifanyika.
Hii. Hii.
Ile pesa wamama wa shamba wakakuja wakaniambia niwakopeshe hii pesa, kuna pahali wanataka kwenda kufanya kitu.
Hii. Hii.
Akiwa mama wa shamba,
Mom, 500,000. Mom.
Yaani mama umekuwa
Hiyo ni chama
akiwa
umetufanyia hizi vitu zote kama hatujui.
gani? Na hata ungeniuliza at least.
Sikila, unajua hebu kwanza
Si angeniuliza hata.
Acha kulia, acha kulia.
niulize swali. Unajua Sandra?
I make sense at all.
Hapana, acha kunyamaza.
Sandra, unajua Miana,
Ah, we nyamaza.
Kando na hiyo 500,000, kando na hiyo 500,000 ambao nasema, uliniambia, ulinipatia kwa hint kwa umbali, ukaniambia kando na ile pesa ambayo hiyo ya shamba ulisema hutaki kuhesabu, lakini ulisema ile pesa yenye unajua mamaka amekuwekea ni shilingi 2,800,000. Yeah, hiyo ni 2.8 hapo. Yeah, hiyo ndio umesema, hiyo ndio ulikuwa unasema uko sure iko kwa akaunti yako. Kando na hiyo yenye ambayo ulituma kununua shamba. Sasa unajua mi naona mama anaanza kuleta mchanganyiko na okay, kama alinunua shamba akaweka kwa jina yake si tatizo, lakini bora ujue shamba ni yako, ama labda wewe unasemaje?
Lakini sasa nitajuaje kama ni yangu? Like unajua once imekuwa kwa jina yake, something else.
Sasa unajua wewe msichana mdogo hutaki kuniamini. Si we, mimi ni mama yako.
Mam, nakuamini.
Si mimi ni mama yako.
Singekuwa
Si mimi ni mama yako. Si mimi ni mama yako.
Yangu.
Mimi ni mama yako. Mimi nakwambia ukweli. Huyo mzee alikufa, ule alituuzia shamba, lakini nimekuwa nikifuata hiyo kesi. Alafu nikatafuta lawyer. Lawyer, unaona hiyo 2 point anasema. Lawyer akaniambia nimpatie 1.5.
Ai,
Nikampatia 1.5 ndio afuate hiyo shamba. Unajua hiyo shamba ilikuwa ya milioni 7. Lakini niliuziwa milioni 5.
Na hizi mambo ulikuwa unafanyia wapi peke yako? Hadi sijasikia dadi akijua.
Unajua hata baba yenyu sijamwambia kwa sababu nilijua nikimwambia atanifukuza. Na sasa nitaenda wapi na nyinyi na vile ni wakubwa?
Lakini mama, kuna hii statement ulikuwa umesema aje ni kama huyo mzee alikufa. Amesema aje mara ya kwanza ametumia hiyo term ni kama huyo mzee mwenye alituuzia ni kama alikufa. Sasa saa hizi ashajua mzee amekufa na ametafuta hata lawyer amemlipa sijui 1 point what. Ina add up kweli?
Hapana.
Ina add up.
Sasa mnataka aje? Basi niueni basi. Niueni basi. Niueni basi.
Mam, kumbuka Miana ni sister yetu. Alafu hii pesa ingetusaidia kama familia.
Sasa mi ndio nasema ile pesa najua iko kwa account. Nafikiri kuna milioni 1 na hata siko sure.
Sasa mama, milioni 1 na hii uchumi tutapeleka wapi?
Lakini kuna milioni 1. Lakini mtoto wangu akinisamehe, unajua nilikuwa nataka Sasa sikia, ninakwambia unisamehe kwa sababu mimi nikifanya hayo mambo nilifanya tu kwa upendo na nilikuwa nimekununulia.
Sasa umeanza kuconfess tena. Sasa
Hata utaenda, tutaenda na wewe uone hiyo chapa. Hiyo chapa nakwambia iko kwa barabara hivi na ni shamba kubwa, hata huwezi amini, na hata imejengwa mafloti za kukodisha. Ni vile tu kulikuwa na shida.
Ingekuwa unanipenda hivyo vile unasema, before ufanye hizi vitu zote ilete case, at least ungeniambia. Hata wakati nilikuwa nimekwambia upate site pahali alafu uniambie, nijua kama kwanza niko comfortable nayo. Juu si hii Kenya naijua, hii ni yetu, nimezaliwa huku, nimelelewa huku.
Ni kweli.
Yeah. So at least nilikuwa nimemwambia pesa si uko nayo, ukipata site tu mzuri we kwanza niambie. So ye mama alienda tu akafanya vitu zake.
Mi naona hapa ni kama kuna mchanganyiko kidogo, sababu unajua statement ya mama mi kulingana venye unajua mi nimekuwa kwa hii mambo ya kina Lepin. Nimefuata sana, kama mnafuatilianga hii maneno, Lepin anafuatanga hii maneno, mnajua sababu hii kesi kama hii ni kitu nimekuwa kwa karibu nayo sana. Nimekuwa kwa Lepin, nimekuwa kwa kijana anajiitanga Lamunaiki mtu mkombovu. Na hii mambo unaona alikuwa anasaidia watu wengi sana, mambo na shamba, mambo na nini, lakini kulingana na statement ya mama venye mi kulingana na my experience, kuna shida mahali.
Hata mimi hivyo ndo
Kulingana na statement ya mama kulingana
Sasa wewe kijana mdogo umekuja kuleta ufurugu kwa boma yangu.
si ati kuleta ufurugu mama aki mimi si mimi nimekuja hapa kutengeneza mimi kitu yenye natengeneza sababu Sandra kitu yenye Miana anataka kujua, anataka tu kujua ukweli kama pesa yake iko.
Unakuja kuleta shida kwa boma yangu. Wewe unatengeneza aje? Sasa mimi nimewaambia kuna pesa ya mama wa shama. Unaona hiyo 500,000 unasema mama wa shama wakakuja wakaniambia kuna biashara, ati biashara ya kutafuta gold, na mi nikaona kabla msichana wangu afike, lakini nitakuwa nimesalisha hiyo pesa. Hawa mama wa shama hawajainirudishia. Sasa hii ingine si tunahesabu na nikawaambia naye lawyer tu, hata tunaweza enda kwa huyo lawyer mkamuone huyu wakili, na tunaweza hata naweza mpigia simu wakili msikie, si wadaganyi na chaba iko tu, ni vile haina makaratasi na haina.
Lakini
Lakini sasa hiyo haiwezi kuwa yetu.
Oi Ngai, oi Ngai, mwathani nĩmakũnjũraga, oi Ngai,
Hiyo si yetu. Mom, mi haiadd up haki. Mi haiendi.
oi Ngai nĩmakũnjũraga.
Lakini acha Miana nikwambie. Unaona hivi 500,000 anasema Aliambia dadi kuhusu hiyo pesa. Then dadi akamwambia hiyo pesa asijaribu nini kupeana. Juu hao watu ni wanakuanga hivyo na kuchanganyanga tu akili hivi, then pesa yako tu inapotea. Then yeye hakusikia juu anasikia mambo na biashara ati pesa, si unaona, angekataa. Tukamkataza akusikia. So mi sijui venye kulienda, sikushughulika na maneno yake na dadi.
Lakini mama, uko sure hiyo pesa ulipeana kwa chama?
Wakaendelea.
Lakini mimi msichana wangu nilikufundisha ukiwa nursery, hata nikakupeleka Sunday school. Uongo ni baya. Na nikakwambia uongo, siwezi danganya mama yangu.
Bado tuko hao watu wa chama unasema tutawaona.
Lakini nitakupeleka, hata naweza kukupeleka kwa shiaridi wa shamba.
Sasa mi nafikiria kwamba Miana, unaonaje labda tutafute lawyer, huyo lawyer ambaye mama anasema, na tutafute ule mzee mali mama alienda kanunua shamba, ndio kuanzia hapo tujue ukweli kwa wapi. Labda unajua, labda mama anasema ukweli, ama labda kuna venye labda tunaweza jua ukweli pale mbele, labda mama atupeleke kwa lawyer ama twende mahali mama alinunua shamba ndo tujue ukweli kuanzia hapo. Labda kwa upande wako unaweza semaje?
Ni sawa. Tuko na time yote yenye tunataka. Tuko na time. Kwa mambo yote tutaona.
Mam, unaonaje labda tunaweza panga siku tuende kwa tupeleke labda kwa huyo lawyer, labda msichana amuone, ndio asiende labda kama unamdanganya.
Mimi niko tayari. Hata huyo wakili hata anamjua. Ni kijana walikuwa nasoma na yeye. Unaona ule kijana wa Degwa? Huyo kijana wa Degwa. Unajua mmoja wake alikuwa wakili. Ni ako na hiyo kesi. Hata naweza kupatia namba yake umpigie.
Yupi huyo mama?
Kai hujui Edwin ule wa Degwa?
Wote nawajua. Edwin namjua. Edwin sasa ni daktari.
Ni yeye, huyo ni lawyer.
Kama ni Edwin, sasa ni daktari mama.
Aliniambia ni lawyer. Aliniambia ni lawyer. Sasa nitakupea namba yake umpige.
Labda
Hapana, Edwin ni daktari.
mi naona ni kama mama alidanganywa mahali.
Edwin ni daktari.
Sasa Kenya sasa tutafanya hapa ni mama natupeleke kwa mtu anasema ni lawyer.
Amedanganywa hapa akili.
Eh.
Jambo la pili, ama tufanye kwanza namna hii, tutende mpaka kwa shamba. Mi nafikiria kwamba tuende mpaka kwa shamba. Tukimalizana kwa shamba mahali mama alisema alinunua shamba, sasa ndio tufanye nini, tuende kwa wakili.
Kama anasema huyo mzee alikufa, lazima alikuwa na witness wenye walikuwa hiyo siku.
Hata hii, unaona hii makaratasi ya transfer iko na wale tulisaini na wao. Unaona ule msee wa kanisa, ule msee wa kanisa, ule anaitwa Kinuthia, nilikuwa na yeye. Nikaambia baba yako twende, akakataa, akasema anaenda sijui wapi. Ni alafu tukaenda na ule mama Joroge ule wa pale chini. Hao ndio walikuwa witness. Nikifanyiwa transfer, makaratasi ya transfer iko na huyo lawyer.
Niko na huyo lawyer. Ni sawa tu. Ni sawa. Maasai, hao watu wote au wote ametaja, anawajua, si anawajua vizuri.
Ambayo mama ametaja.
Atawakusanya tu wote, atuletee wao tuwaone na tujue hiyo mambo. Ehe.
Hata si mambo na kusanya, mi nafikiria kwamba twende mpaka kwa ile mali mama alinunua shamba. Tukifika pale mama alinunua shamba, kwanza tuone response yao ni gani. Tukitoka sasa hapo ndio mama sasa tupeleke kwa lawyer. Kwa lawyer atuambie hiyo makaratasi ambayo alisaini iko wapi, tuione pale, tuone kama alisaini vitu za uongo ama hakuna. Sasa ndio kuanzia hapo
Lakini mama
Nasikia uchungu. Nisaidie nina tu maji. Oh, maji.
mama anakuanga na shida.
akwangi na shida.
Hakuna shida yoyote.
Hii ni shida amejiletea saa hizi. Ama nijue hiyo pesa nani Siza amesema saa hizi.
Na ndio maana nimesema hapo awali.
Lakini mam, kama kuna kitu yenye iko sawa, you better tell
Nana,
Angesema tu, angesema tu.
me. At least hata heri tu niambie.
tuongee mapema, tuongee mapema. Juu hizi vitu amekuwa anafanyanga chini ya maji, hakuna mtu anajua.
Niambie tu mapema.
Hadi dadi ajui, hakuna kitu anajua.
Kama kuna kitu iko sawa, just let me know.
Eta pale kwa bedroom.
Hapana mama, unajua mama hakuna dawa
Hapo kwa kibeti yangu niletee tudawa, tuko hapo twa white.
Ah.
unakunywanga.
Tuko tudawa wewe ujue. Tudawa twingine twa white.
Hey, mama hakuna dawa na akwangi na health issues.
Sasa mi nafikiria hivi, mimi naona mahali labda tunaweza tukapata usaidizi pale nilikuwa nimesema kwamba tutafute ule mala mama alinunua shamba. Jambo la pili mama tupeleke kwa lawyer. Sasa kuanzia hapo ndo tutajua ukweli, sababu hata nimeona kama kumeanza kuwa na mchanganyiko kidogo. Yeah, sasa haina tatizo. My people,
Mnataka tuende kwa chamba lini?
hata kama ni hata, sasa nyinyi ndio mtaamua, mimi sijui. Unajua sasa hii ni mambo ya familia.
Sasa muharakishe, muharakishe kwa sababu vile nasikia naweza washa. Naweza washa kila wakati wowote, kwa hivyo
Hapana.
Ai.
Hapana.
upange hii maneno haraka.
Kama
Upange haraka. Naweza kufa.
Mpange haraka.
Mom, kwani ni unajipangia kifo bana?
Unajua nasikia Mungu akiniita.
Na hakuna.
Nasikia Mungu akiniita.
Hapana mama, usianze kusema hivyo sasa. Unajua ukisema hivyo unaanza kushtoa watoto.
Si washtui. Ni vile unajua huyu ajui na kuaga mgonjwa. Hata akienda kwa kibeti yako taona dawa siko hapo hapo. Hapo mwena hapo mwena siko hapo. Lakini muharakishe ninaweza washa.
Sawa sawa. My people, continue tuning on my channel Lenana Maasai Lokoboko hapo, na sasa tunataka kwenda kwa shamba sababu Miana amelia sana, anataka kujua mahali shamba yake ilinunuliwa, anataka kujua mahali pesa yake ilipelekwa. Ile pesa alikuwa anaambianga mama, mama de niwekee hii ndo nikikuja nione kuwa na mahali pa kuanzia mambo yangu. Sasa mama amesema kwamba kulikuwa na mchanganyiko hapa. Sasa tunataka kujua kwamba mama alidanganywa ama labda mama ndiye anatuchanganya. Endelea kutune kwa Maasai lenana Lokoboko, na nikikuleta next episode jamani, tune sababu nataka kujua ukweli kwa wapi. Next time and nawapenda sana. Lokoboko mtu mkombofu.